الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى، وكمل الصعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود ملع الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ها أنتم تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. إن تمسسكم حسنة تسوهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Maashira sada, tumetoka juzi Oktoba 29 katika kupiga kura. Kwa hiyo tuko ndani tukisubiria kuamrishwa kutoka nje insha Allah. Lakini tumekaa kifamilia, lakini kuna baadhi ya aya katika Suratu Ali Imran zinatusomesha au zinatufundisha maisha. Tukaona mfano wa barafu ukiwa na barafu mbili, barafu moja ukiiweka chini itayeyuka nasul wakti, na nyingine ukiiweka kwenye sufuria pia itayeyuka kwa muda ule ule. Lakini hii iliyoyeyuka chini italeta matope na hasara, haina faida. Lakini iloyeyuka kwenye sufuria italeta maji baridi au maji barafu. Basi wakati ukiuacha ukienda hivi hivi unapita. Lakini wakati mdogo ambao ukiwa unasubiria lockdown iishe, ukiutumia katika mambo ya kheri, ukipata japo kijineno ukafikiria hichi kitafaa kuongoza society, basi kwa sababu wakati ni kitu muhimu, tumia angalau kwa maneno mazuri. Maneno mazuri. Leo maana wewe sio Udhaifa, wewe ni Sheikh Udhaifa au ni Ustadhi Udhaifa, ni katika asatif. Leo tukifungua Qur'ani, kwa sababu na wewe ni katika hufadh, ni katika wenye kujitahidi kukisoma kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na ndugu yako, pamoja na mama yako, tusome baadhi ya aya kidogo, lakini pia tutakuruhusu utatia taaliki japo pengine neno moja kama fursa hiyo itakuwepo. Lakini na wala hata hamjui nasema nini, kwa hiyo tuwe huru. Hizi nasaha hizi zitufae sisi na wala hatusemi kwa ajili ya wengine. Tukisema hivyo ndo tushafeli. Ni kwa ajili ya sisi wenyewe. Aya hizi zimeshuka zamani sana hizi, na aya hizi zinatuthibitishia kwamba wallahi, tena nasema tena wallahi, kumbe mahasidi wapo na uhasidi upo na ndo maisha. Na ukisema mambo ya hasadi sio mambo ya khurafa ya kuzua tu, ni mambo yamesimuliwa tokea kale ndani ya Qur'ani al-Karim. Na Qur'ani al-Karim ikituambia jambo inatuonesha uzuri wake na ubaya wake ili tusiharibikiwe kwa jambo hili. Hasadi zipo. Urafu wa hasadi wanasema maana al-hasad bughdhu an-ni'ma. Maana ya hasadi maana yake kumuonea mtu wivu. Na hasadi inakuwa moyoni. Moyo una maradhi mengi, miongoni mwayo ni maradhi ya hasad. Sasa wataalamu wanasema maana al-hasad, maana ya hasad an tatamanna zawala ni'mata akhika, ni kutamani ile neema aliyokuwa nayo ndugu yako imtoke. Wameoana, wanapendana, wanaelewana, basi nawe lile likakukerakera kidogo, ukaonatia vijineno kuwavunja moyo, hiyo ni alama ya hasad. Lakini pia fulani amenenepa, utamani akonde afe, hii ni sehemu ya hasad. Na hasadi si kitu rahisi kuepuka, kwa sababu hasadi inakuta mpaka watu wa dini. Na mtu anaweza akawa amepewa kila kitu, lakini bado mambo madogo yanamsumbua katika hasadi. Kwa hiyo antatamanna zawala ni'mata akhika, kutamani neema ya ndugu yako imuondoke hivi hivi. Lakini wengine wanasema maana alhasad bughdhu ni'ma wa illam tatamanna bizawalihi. Maana ya hasad ni kuchukia neema ya mtu hata kama hujataka imtoke ile neema, hata kama na inaingia katika mambo mengi. Eti yule ndo kapata kibarua kile, wewe ndo apewe yule kazi ya ofisini bwana. Sasa utakafukuzwe, wala mimi sisemi, lakini inauma ndani ya nafsi, inauma ndani ya nafsi. Lakini wanawachuoni wanatuambia alhusadu dalilun annaka mun'imun, kuwa na mahasidi wengi mno ni dalili kwamba wewe una neema fulani. Ukimwona mtu anasema sema, pengine Sheikh Hudhaifa unatoa mawaidha, mawaidha gani hayo unatoa? Basi ujue hilo ni jambo la neema kidogo, mtu analitamani lakini hawezi kuwa nalo. Sasa lazima uone vineno.
Kwa hiyo alhusadu dalilun, kupata maadui wengi ni dalili kuna neema fulani uko nayo. Kuna neema fulani uko nayo, kwa sababu usichukie kusemwa, kubandikwa majina, kwa sababu hujawahi kuwaona watu wakalisema na wakalitukana jiwe, kwa sababu jiwe halina kitu. Na wewe huna neema, huna watoto, huna pesa, huna maisha, huna afya njema. Kwa nini mtu akapata kukuhusudu? Sasa tusome aya hizi kidogo na kirama ili tupate ujumbe wa leo. Ujumbe wa leo. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini wa dini ya Kiislam sote tuliokuwepo hapa, hadhirun na mushahiduna na ghaibuna, mliokuwa mbali huko. Enyi waumini, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, msiwafanye marafiki mahasidi, msiwafanye marafiki wabaya wenu. Ukimwona mtu anakuataki kwa maneno hayaishi, hukai, hapendelei maisha yako, ukiwa na kitu lazima akidogeshe. Sasa ndo kigari gani hichi unatembelea hichi? Ndo una maisha gani wewe? Ukishagundua maneno kama hayo, huyu ni hasidi. Na nitakupa kitu kimoja muhimu sana. Ukiona vita duniani, ingia katika kitivo hiki cha ilmu. Ukiona vita duniani kama ni vita ya mabomu, ya mikuki na nini, basi binadamu huwa anapitia vita vya sampuli kuu tatu. Vita vya kwanza ni vita vya kimaneno. Vita vya pili ni vita vya kimatendo. Lakini vyote hivi vidogo, vita kuu inaanza vita ya kimawazo. Usimuone mtu kamparamia mtu kwa maneno mabovu. Ilianza vita hivi ndani ya moyo kwanza. Moyo ulianza kutokota kidogo, ukauma kidogo, ukakereka kidogo. Sasa akashindwa kuvumilia, mdomo ukasema. Lakini pia huwezi kumuona mtu akamtia mtu kofi kwamba tukaanza tu. Hii vita ilianza kwanza moyoni. Na hizi zote ni vita kubwa. Mfano vita ya kimaneno, subhanallah. Mtu anaweza akakupa neno moja likapasua moyo wako, neno lile usiku mzima usilale. Na haya tunakutana nayo katika mitaa, katika sehemu tunazoishi kwamba na hasadi bwana inauma. Hasadi inauma sana. Lakini anihusudu mtu yoyote. Mara nyingine anakuhusudu mtu umetoka naye tumbo moja. Maajabu ya dunia. Mtoto wa shangazi anakuhusudu, mtoto wa mjomba anakuhusudu, jirani, yule mtu ambaye unahisi ndo msaada wangu, unakuta nyuma ya kisogo anakusengenya mubasharatan na kuonesha maneno ya uhasidi. Hii inauma. Na vita ya kimaneno si ndogo. Mara nyingi unamkuta mama ataka kujinyonga kwa sababu ya maneno alizungumza watoto wake tu. Maneno hayana udogo kabisa. Kwa hiyo neno linaweza likazungumzwa likapasua moyo. Ndio maana imekuja katika laali kwamba afadhali uvunje msikiti wa Maka kuliko kuvunja moyo wa mtu kwa maneno yako, kwa kilma khatira, maneno mabovu. Maneno haya, mshairi wa Kiarabu asema ihfadh lisanaka ayuha insan, chunga ulimi wako kwa sababu huo ulimi ni nyoka, la yaldaghannaka innahu thuban, naweza ukakung'ata kwa sababu ni nyoka mkali sana. Hakuna hamaki yoyote, ni taalimu tu. Unajua sisi mashekh, unaweza ukawa unakunywa chai pale tu ukawa umepata mada. Kwa hiyo dhannu almu'minina khaira, tunadhaniana mazuri hatu, isipokuwa tunasafishana tuweze kuishi. Kwa hiyo vita ya kimaneno ni mbaya, lakini pia vita ya kimatendo. Ila mahakama za kidunia, ukienda mahakamani utakuta mtu kashtakiwa na hukumiwa kwa sababu kamtukana mtu au kampiga mtu. Lakini watakatifu wengi watakwenda motoni kwa sababu wana vita ya kimawazo, wanawazia watu vibaya. Na hii vita ya kimawazo ambao ni vita ndani kwa ndani inagawanyika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza, kujiwazia wewe mwenyewe vibaya. Sehemu ya pili, kuwadhania wenzio mabaya. Sehemu ya tatu, kudhaniwa wewe vibaya. You can imagine ikiwa wewe unawazia watu, unajiwazia mwenyewe vibaya, watu watasalimika kupitia na wewe. Sasa hii vita ya kimawazo ni mbaya.
Kwa sababu ndani yake inatengeneza uchungu mkubwa. Unajua chuki ingekuwa ni maradhi yangeua kwa haraka sana sana. Chuki inabadilisha sura ya mtu. Chuki inamtengenezea mtu maradhi ya hata taki mpaka akapata sakta dimaghia, ka stroke. So chuki inamtafuna. Sasa ile chuki iliyokuwepo ndani ya moyo, alikuwa hana mume mfano wake, akaja kuolewa na Mwenyezi Mungu akampa stara. Alikuwa hana mke mfano wake, akaja kuoa. Sasa unashangaa. Ndio maana itakiwa tusamehe, tujifunze sana kuwasamehe watu. So watu wengi huwa wana tabia ya kuwakosea sana watu, kwa sababu watu wengi washawa grade watu. Yaani wewe mtu asha kugrade kwamba wewe hukustahiki kuwa na heshima uliokuwa nayo, hukustahiki kuwa na gari uliokuwa nao, hukustahiki kutembelea kipando kama hiki. Ile miwani walovaa kukutizama wewe sio ile miwani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kavaa kukutizama wewe. Kwa sababu binadamu wanatizama udhaifu wako, kushindwa kwako, ujinga wako uko wapi, wapate kukudondosha. Lakini Mwenyezi Mungu anatizama madhaifu yako akupandishe. Pale pale kwenye udhaifu, inna fi shauqa takhruju warda, kwenye mwiba pale Allah ndo anatoa ua pale. Na haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Sasa mtu akikuona ghafla kawini, ghafla kaendelea, ghafla hajafa, sasa ashakugrade, hukustahiki kuwa na life kama hii. Inatengeneza kachuki ndani ya nafsi. Sasa ile chuki ikishatengenezeka ndo vinaanza vineno vidogo vidogo. Vile vineno baadaye yanaanza matendo. Matendo yanaweza akawa ya dhahiri au yakawa ya siri. Mtu akakuendea kwenye mambo ya sihiri, mtu akakutumia vimeseji vikali vikali kwenye simu, akakutukana tukana, takuonesha utanijua, na wewe ukababaika, huyu hujui ni nani. Sasa hali hii katika jamii iko sana. Sasa hii hali hii Allah hajakubali kutuacha hivi hivi, ndo akasema sasa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, nyie pamoja na mimi na sisi, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, msithubutu kuwafanya marafiki mahasidi. Kwa hiyo idrak, ishara, ukimwona mtu anakuataki kwa maneno, morovation katika mahasidi, ole wako, jifanye una roho ya wema. Allah mwenyewe kisha kuonya, huyu usimfanye rafiki. Yaani ukimwona mtu ukimsalimia na haraka na chuki na wewe, unasikia sehemu kakusema, huyu usimkumbatie. Qur'ani ikwambia la tattakhidhu bitanatan min dunikum, msiwafanye marafiki. Lesh, kwa nini? Allah asema la ya'lunakum khabala, hawaachi kukutakieni mabaya. Waddu ma anitum, hisia zao, matamanio yao, wanatamani maovu mabaya ya kufikeni. Lakini Allah asema qad badatil baghdha min afwahihim, zimedhihiri wazi wazi chuki katika ile midomo yao. Na ni kweli, si unaona yale maneno, bwana fulani kasema hivi, ndio kaniambia hivi, nashukuru. Kasema neno kakugombanisha, nashukuru. Lakini Allah asema sio hivyo, wama tukhfi suduruhum akbar, lakini kilichojificha ndani ya vifua vyao ni kikubwa. Hapa naweka koma na sherehesha, nisikilize kwa makini. Moyo una sifa hizi mbili, wala hauna sifa ya tatu. Moyo Ummu Hanan, moyo una sifa hizi mbili. Moyo sifa yake ya kwanza ni kupenda, sifa yake ya pili ni kuchukia. Alafu tarjama au translator wa moyo ni ulimi, na ulimi si mbainifu, hauna ufasaha kutafsiri kilichokuwepo moyoni. Ina maana mtu akikwambia yahe nakupenda, basi kasema kidogo sana, ameshindwa kueleza, mpaka mwingine akamwambia yani siwezi kukueleza wallahi namna ninavyokupenda, na ni hakika. Na utaona anayekupenda kinachofuatia katika action ni mutabaa, anaanza kukufuata. Angalia, tumevaa vilemba hivi, tumevaa makanzu kwa sababu tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, mutabaa. Lakini pia mtu akikwambia nakuchukia, huyu amemaanisha, basi ujue moyoni kuna chuki kubwa sana. Kwa hiyo Allah anatusaidia sema qad badatil baghdha min afwahihim, zimedhihiri wazi wazi chuki katika midomo. Sawa, ndo ile kusemwa semwa. Kama sisi mashekh, kama sisi tunasema tuna jicho kubwa. Kama mwanangu hapa Uzaifa utamkuta Akitoatoa zile nasaha zake, utakuta kuna taaliki mbaya mbaya, kuna komenti mbaya mbaya. Hii yote ni sehemu ya mdomo, ile ni kudhihiri wazi chuki. Na mara nyingi hasidi kwanza hana sababu, lakini pia huwa atokagi mbali, anakuwa around humu, hatoki mbali hasidi. Haya ni maisha ya kibinadamu yalivyo haya. Sawa. Wama tukhfi suduruhum akbar, lakini cha moyoni ni zaidi ya hicho. Unajua hasadi ipo, lakini mwingine ilivyomuathiri baada ya kuificha hata kidogo, kaibeba kwenye ule mfuko wa rambo kabisa, anatembea nayo hasadi, watu wote wanaiona. Sawa eh? Lakini Allah asema qad bayyana lakumul ayati, ameweka wazi hizi alama hizi kwamba uhasidi upo mdomoni. In kuntum taqiluna, na nyinyi kama mna akili basi mjue, kumbe fulani wangu ni hasidi, ili asikusumbue wakati mwingine. Sawa. Lakini Mwenyezi Mungu akaongeza aya, haulai, he nyinyi hawa watu, ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, mnawapenda, mnawathamini, mnaheshimu, mnaweka saa nyingine sehemu ya wazazi, sehemu ya dada, sehemu ya kaka, mfano wake. Haulai tuhibbuna, mnawapenda, na unaweza ukambebea zawadi, lakini Allah anamaliza sema wala yuhibbunakum, wallahi nyinyi hawakupendeni. Watuminuna bilkitabi kullihi, mmeamini kitabu chao. Katika mazingira yetu umeamini ile mienendo, mashekhe wenzangu hawa, walimu wenzangu hawa, ndugu zangu hawa. Wa idha khalau, wakikaa pembeni, adhu alaikumul anamila min alghaif, wanang'ata vile vidole kwa hasira, walitamani maovu ya kufike. Qul, Allah anasema mutu bighaidhikum, kufeni kwa hasira zenu. Inna Allaha alimun bidhati sudur, Mwenyezi Mungu ameyajua yale yaliyokuwepo vifuani. Aya ya mwisho ya kumaliza, Allah anasema in tamsaskum hasanatun tasuhum, mkipatwa na jambo zuri kidogo tu hawalali, wallahi wanaumia usiku mzima. Wa in tusibkum sayyatun, mkipatwa na jambo la bahati mbaya, mkipatwa na aibu, mkateleza, mkaumia, yafrahu biha, vigeregere wanashangilia. Sasa letu tuloambiwa, wa in tasbiru, wa in tasbiru, yani shartia, ikiwa mtakuwa na subira, msilipize kisasi, msijibu katika komenti, msifanye chochote, mkawa na subira tu. Watattaqu, na mkamcha Allah, mkamwogopa Allah kwamba nasi hatufanyi ubaya. La yadhurukum kaiduhum shay'a, yale matatizo yao, vitimbi vyao hamwezi mkadhurika kwa chochote. Na Allaha alimun, inna Allaha bima ya'maluna muhit. Kwa kuna baadhi ya watu wanaweza akauliza, fulani katukanwa sana sana sana, Sheikh Othman bwana kasemwa, mbona hatumsikia hata akajibu kidogo mfano wake? Au pengine hawezi kujibu huyu bwana, mbona saa nyingine anafanya mhadhara lisaa lizima anasema tu. Hapana, ni subra na takwa Allah. Na kama sio subra na takwa Allah, yale majibu yangekuwa pengine mara mbili kwa maneno anayoyasema watu. Sasa ikhwa, wale ambao wenzangu na mimi tumepanga chumba kimoja, waweza ukasikia maneno maneno, mke wako anatiwa, usiamini moja kwa moja. Mahasidi ni wengi mno, wallahi mahasidi ni wengi mno. Lakini pia tutoe nasaha kwa wake zetu. Unaweza ukapewa maneno juu ya mume wako sivyo. Wa in jaakum binaba'in fasiqin fatabayanu, nafikiri hivyo. Mmoja wenu akija na habari zake huko, tafutieni uhakika. Hata mtu akaja, Sheikh Othman kafanya nini? Kishafumaniwa. Ah, sawa, usipaniki, usiseme chochote, mtafute kwanza yule shekhe, ufanye uhakika, ufanye bahthi, ufanye tafiti. Kinyume chake mahasidi wanatupeleka mbali. Nakumbuka siku miongoni mwa siku, nimekumbuka kisa kimoja. Mfano, niko na mke wangu hapa, ilishawahi kutokea siku moja akawa amenuna nuna, amekasirika. Kumbe kijana wangu ninayemwamini, nikimpa amri anazipotoa, anampa maneno ya hovyo kwamba yametoka kwangu. Kwa ile nusura na msaada wa Allah tu, basi Allah akaja kumbainishia. Mpaka siku nyingine akasema, kweli rafiki ni mume wako. Nikamwambia haya ndio maisha tunaoishi.
Wewe ukiambiwa jambo usilichukulie na usilipuuze. Na baadaye nikamwambia siku nyingine mtu yoyote akikwambia kijineno tu mwambie nashukuru sana, alafu unaniuliza mbele yake, tusiulizane wenyewe, fulani kaniambia hivi kadha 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 kadha. Sasa siku ya leo hakuna ubaya wala hakuna ugomvi, lakini tutaka kusema tu kwamba maisha ya mahasidi yapo tokea zamani, na kuhusudiwa ni sehemu ya kheri. Kuhusudiwa ni sehemu ya kheri, na mtu akikuhusudu anachanganya na kukusengenya. Kuna watu wengine akisikia amesengenywa inamuuma kweli kweli, lakini ukisengenywa kuna mambo makubwa unapewa siku ya Kiyama. Hizi aya msininasibishe nazo. Najua kuna mazungumzo yakisemwa, ukitajwa unafiki, ukitajwa mambo ya husda, mambo ya usengenyi, unaona kana kwamba yule mtu katendwa, sasa ndo anaataki watu. Hapana, mimi hakuna lolote. Nimekaa na sehemu ya familia yangu, nikajisikia kidogo kutafasiri hizi aya na hizi aya kuzifanyia kazi, kumfundisha mke wangu nasaha hizi kwamba unapotembea popote ujue mahasidi hawaishi, watakufuata, watakupandika majina kama yote, watakudunisha, watakudondosha. Sasa haya ujue ndio maisha na Allah kashayasimulia. Ukishindwa tena na mahasidi utakuwa huifuati Qur'ani, utakuwa umeipuuza Qur'ani. Lakini sisi tumepewa irshadati, tumepewa miongozo mbalimbali. Na la mwisho tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala